Zako nyingi ambazo Bwana zimekuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu tunapokwenda katika kipindi cha neno, wewe uko pamoja nasi Mungu rehema, kutufunulia yale yote ambayo tunahitaji kuyajua na ikapate kuwa faida kwa kila mmoja katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu wa neno. Lihuishe neno hili ili likamfae kila anayelisikia. Asante kwa sababu kwa neno hili Bwana utakwenda kujifunua kwa watu wako, na tena tuyajue yaliyo mapenzi yako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho katika kubariki nitakubariki. Katika kubariki nitakubariki. Neno hili Mungu alilizungumza kwa Ibrahimu kutokana na matendo aliyokuwa ameyafanya Ibrahimu. Mungu akamtuma malaika ambaye alikwenda kumtamkia Ibrahimu maneno haya. Bila shaka hakuna mtu ambaye hapendi kubarikiwa, na tena watu wote tunaomba maombi kwa ajili ya kubarikiwa, lakini tunahitaji kujifunza na kupata ufahamu kuhusiana na baraka. Ni nini kinachokuwa chanzo cha baraka mbele za Mungu? Pasipo shida, pasipo shaka, ipo sababu kubwa ambayo inakuwa chanzo cha kupata baraka. Na ikiwa watu tutaweza kufunuliwa na kufahamu hili kwamba baraka zinakuja kwa sababu ya, bila shaka kila mtu atakaa katika neno hilo ili azione na kuzipokea baraka zitokazo kwa Bwana katika jina la Yesu. Katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 22 mstari ule wa 15 mpaka 18. Kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Tunaona hapo mwishoni, kwa sababu umetii sauti yangu. Hiyo ndiyo sababu iliyokuwa juu ya Ibrahimu hata Mungu akajifunga kwa kiapo, akajifunga kwa kiapo kwamba wewe Ibrahimu, kwa habari ya baraka nitakubariki. Kumbe kulikuwa na sababu maalum ambayo ilimfanya Mungu kumtuma malaika kwenda kumbariki Ibrahimu. Kwa nini asiwabariki watu wote basi? Maana wote ni watu wake, watoto wake, wana wa Israeli. Kwa nini akambariki Ibrahimu? Kwa nini maneno hayo akatamkiwa Ibrahimu? Je, watoto wengine wa Mungu hawahitaji baraka? Je, wengine katika kuomba kwao hawajamwomba Mungu awabariki? Wamekuwa wakiomba Mungu awabariki, lakini kumbe Mungu anayo sababu yake maalum iliyo chanzo cha yeye kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya leo ni muhimu tukae katika neno hili ili tuweze kujifunza. Tunapokuwa tunaokolewa, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo tunatoka katika giza na kuja nuruni. Tunatoka katika uasi na kuingia katika utii. Tunapokuwa tunaokoka, Biblia inasema tunafanyika kuwa watoto wa kutii. Watoto wa kutii. Hapo mwanzo tulikuwa waasi. Hapo mwanzo tulikuwa tumemwasi Mungu. Lakini tunapokuja kwa Yesu na kutoa maisha yetu kwa Kristo, maandiko yanasema tunafanyika kuwa watoto wa kutii. Waraka wa kwanza Petro Sura ya kwanza na mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na mstari wa 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Sasa tunafanyika kuwa watoto wa kutii. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tuwe watu ambao tunamtii Mungu. Mwanzo tulikuwa waasi. Maisha ya dhambi ni maisha ya kuasi. Sababu Biblia inasema kwamba dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaokoka, tunatoka katika uasi, tunaingia katika kuwa watoto wa kutii, wa kutii. Kwa sababu hiyo tunapookolewa na kuwa watoto wa kutii, jambo hilo halibaki kuwa hiari tena. Maisha ya kumcha Mungu ni maisha ya kutii. Uasi hauna nafasi, sababu uasi au watu wale ambao hawajaokoka wanaitwa wana wa kuasi, wana wa kuasi, wana wa ibilisi, ni wana wa kuasi, wanakwenda kinyume na Mungu. Lakini wale waliookolewa ni wana wa kutii. Kwa hiyo tunapokuwa ni wana wa kutii, hatuna nafasi tena ya kuasi. Ni lazima kuendelea na maisha ya utii mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya kutii ni maisha ya lazima, kinyume sana na jinsi walivyo watu wa Mungu. Hawaishi maisha yaliyo ya kutii kwa 100%. Yaani inakuwa ni fungu moja huku la kuasi, alafu tunatii. Kumbe ni lazima kutii. Hatuna nafasi tuliyopewa ya kuasi tena. Warumi sura 13 mstari wa 5. Warumi sura ile ya 13 na mstari wa 5. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu ya dhamiri. Dhamiri yako kama inakushuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, basi dhamiri hiyo inakusukuma kumtii huyo Mungu, maana ni mtoto wa Mungu. Hatutii kwa sababu tunaogopa adhabu, kwa sababu tunaogopa ghadhabu ya Mungu. Hapana, tunatii kwa sababu ya dhamiri tulio nayo kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutii mbele za Mungu ni jambo lililo la lazima, lakini pale ambapo Mungu anaona tuna utii usiokuwa wa kawaida, utii ule ambao sasa unaonekana kabisa kwamba ni dhamiri ya kutii, tena tumetii kwa gharama, Mungu lazima kubariki. Utii ule ambao umekugharimu mahali ambapo isingekuwa rahisi, Mungu lazima akubariki. Lazima akubariki. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Alitii katika neno lililo gumu sana. Mungu akaapa kwa nafsi yake kwamba umefanya jambo hili, mimi lazima nikubariki. Yaani kwa habari ya kukubariki hujaomba baraka Ibrahimu, lakini kwa sababu umetii katika neno hili, umetii katika neno hili, lazima nikubariki. Labda turudi tena pale katika Mwanzo sura ile ya 22 tuone kwa undani zaidi utii aliyokuwa nao Ibrahimu. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Kilichokuwa kimetokea hapa ni kwamba Ibrahimu aliambiwa amtoe mtoto wake Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa katika madhabahu ya Mungu. Mungu alimwambia mwenyewe neno hilo kwamba amtoe mtoto wake, na mtoto huyo sasa aende ni kwa kumchinja kama wanavyochinjwa wanyama. Amchinje namna hiyo, alafu amtoe katika madhabahu ya Bwana, Wakati huo sadaka zilikuwa zinatolewa kwa namna ya kuteketezwa. Kama ni wanyama, unachinja wanyama, unajenga madhabahu, unaweka kuni, unachukua yule mnyama umemchinja, unamweka juu ya madhabahu, alafu unawasha moto. Yule mnyama anateketea kabisa, anakuwa majivu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwamba ile harufu ya yule mnyama aliyeteketezwa, Bwana alikuwa anaipokea namna hiyo kama harufu nzuri iliyo sadaka mbele zake. Sasa akaambiwa hivyo Ibrahimu kwamba amchukue mtoto na huyo mtoto ampeleke aende akamtoe sadaka kuteketezwa. Turudi hapo Mwanzo sura 22, tuanze hapo katika mistari hiyo ya mwanzo hapo, mstari wa kwanza alafu mpaka mstari wa pili. Tuendelee mpaka mstari wa tatu hapo tuelewe vizuri zaidi. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Yaani alikuwa ni mtoto huyo huyo mmoja tu, na alimpata uzeeni akiwa na miaka 100. Mwana wako pekee umpendaye. Sio mwana tu wa pekee, lakini mwana wako pekee ufanyaye nini? Umpendaye, Isaka. Ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri. Aliondoka wakati gani? Ibrahimu akaondoka alfajiri, yaani siku ile ile aliyoambiwa, alfajiri yake akaondoka, wala hakuwa tena na maombi ya kufunga na kuomba, labda muulize Mungu kwamba hivi ni kweli Mungu, huyu mtoto ambaye ni mmoja tu, huyu Isaka, yani nimchukue huyu mtoto, na huyu mtoto kumbuka, nimempata nikiwa mzee, nikiwa na miaka 100, na mke wangu sasa ameshakuwa ni bibi kikongwe sasa, Sara ana miaka 90. Sasa kweli Mungu, huyu mtoto nimchukue tena huyu awe sadaka kuteketezwa, ilinakuwaje jambo hili? Hakuwa na maswali hayo, wala hakurudi tena mbele za Bwana kumuuliza na maandiko yanasema alfajiri, alfajiri akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Nasema sio rahisi. Maana ni kama leo tulivyo. Hebu waza, sisi tuchukue nafasi ya Ibrahimu, kwamba Mungu leo akuite kwa jina lako, alafu akwambie, mimi Mungu wako nataka huyo mtoto wako fulani umpendaye, huyo umpendaye, umchukue umtoe sadaka kwa namna ile ile ya Ibrahimu. Tuwe tu wa kweli, tutafanya, tutamchukua huyo mtoto na kumchinja leo. Yuko atakayefanya hivyo? Sio rahisi, sio rahisi. Ndio uone sasa kwamba kuna gharama. Mambo ya Mungu sio mepesi kama tunavyodhani kwamba mtu yani itakuwa tu umeokoka alafu basi yani baada ya hapo kila kitu kinaenda kwa mteremko. Hapana. Ndio maana tunaweza kuona hapa Mungu ameapa. Ni vigumu kuona mahali ambapo Mungu anaapa. Na Mungu anapoapa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, anaapa kwa nafsi yake, kwa sababu jambo lile lililotokea ni nadra na sio rahisi kumpata mwanadamu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona sasa jinsi ambavyo Ibrahimu akatoka akaenda pale mahali alipoelekezwa, na alipofika hapo kweli Ibrahimu alijenga madhabahu Kwa ajili ya kutekeleza jambo hilo. Hapo hapo Mwanzo sura 22 kuanzia mstari wa 9. Sasa tuendelee. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Kumbe tunakuja hivi kwenye ibada, tunaabudu, tunaimba, tunafanya kila jambo, lakini liko jambo moja ambalo Mungu ataliachilia kwetu ili ajue kama kweli tunamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Ibrahimu, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Kumbe pale mwanzo katika yote aliyokuwa anayafanya Ibrahimu, alikuwa anachukulia tu kama mambo ya jumla. Alikuwa anasubiri wakati ambapo itathibitika kweli kwamba Ibrahimu yu amcha Bwana. Vivyo hivyo kwetu sisi, yako mambo hatujui kwamba Mungu alishaachilia kwako au bado, lakini katika hilo Mungu atajua ya kwamba wewe unamcha Mungu. Na kama tutaweza kushinda huo mtihani, Mungu atakapoona kwamba tunamcha yeye, utakuwa mwanzo wa baraka zako. Nasema huo ndio utakuwa mwanzo wa baraka zako. Kama umeona jinsi ambavyo neno hili limekuwa gumu, kama umeliona gumu na Ibrahimu alilikubali, si kwamba Mungu atafanya kama alivyofanya kwa Ibrahimu kwako. Kwako Bwana anaweza kahitaji kwa namna nyingine, anaweza kukujaribu wewe kwa namna nyingine, lakini apate kujua kama unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakati muhimu sana. Mimi siwezi kujua kwamba ni kwa namna gani Mungu atakuja kwako ili athibitishe kama unamcha Bwana au la. Usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno kama, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu hakumzuilia Mungu kile alichokihitaji kwake. Sijui Mungu alitaka kwako jambo gani, kwamba ulimzuilia au ulimruhusu, wewe wajua. Au kama Mungu utamzuilia atakapohitaji au utamruhusu, wewe wajua. Lakini jambo hili lilimfanya Mungu kujua kwamba Ibrahimu kweli yu amcha Bwana. Sasa mstari wa 13 na kuendelea. Bwana akainua macho yake akaangalia na tazama kondoo. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia na tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyu kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Kwa hiyo tunaona katika jambo hili jinsi ambavyo Ibrahimu Alivyokuwa ametii na neno lile alilokuwa amelitenda. Sasa ndipo tunapoona kwamba kumbe Mungu wetu amekusudia kutubariki, lakini anataka tutii katika mambo yote. Na wakati tunatii mambo yote, liko jambo ambalo tukitii katika hilo atajua ya kwamba tunamcha Bwana na Bwana ataachilia baraka zake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya kwanza na mstari ule wa 19. Isaya 1 sura ya kwanza mstari ule wa 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hakuna mtu asiyependa kula mema ya nchi. Hakuna mtu ambaye hafurahii kuona maisha yake yakiambatana na mema. Kumbe katika mpango wake Mungu, mambo mema yanakuja kwa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuja kwa kutii. Tunapokuwa ni watu ambao tunaishi maisha ya uasi, tunapuuzia maagizo ya Mungu, tunapuuzia neno la Mungu, ndivyo tunavyozuia baraka zetu, ndivyo tunavyozuia mema ya nchi ambayo Mungu amekusudia. Mema ya nchi yanakuja ikiwa tuko tayari kutii, tumekubali kutii katika mambo yote ambayo Mungu anatuagiza. Baraka zetu ziko katika kutii. Lazima tulijue hilo. Wengine wanatia bidii sana katika kumwomba Mungu abariki, katika kumwomba Mungu abariki, Bwana nibariki, na tunatia juhudi kubwa. Ni kweli maombi yanahitajika, lakini inapokuja swala la kubarikiwa, kubarikiwa kunakuja baada ya kutii. Kubarikiwa kunakuja baada ya kufanya tendo fulani ambalo linaubariki moyo wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura la kwanza mstari wa 16 mpaka 17. Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 17. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Hapo tunaona kila kitolewacho kilicho kamili, kila kitolewacho kilicho chema kinatoka juu kwa Baba. Na huyu Baba anapotoa, anatoa kwa sababu mtoto wake ni mtii, watu wake ni watii, baraka zake zinakwenda kwa watii. Sikiliza, Yesu Kristo leo amefanyika kuwa baraka kwetu na tunabarikiwa kwa Kristo Yesu tunapomtii. Ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mtii. Alikuwa mtii. Ndio maana maisha yake yalikuwa ni baraka sana, na wengi walibarikiwa wakati alipokuwepo duniani, na hata sisi leo tunabarikiwa kwa imani, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mtii. Alimtii baba yake. Na maandiko yanasema kwamba sisi nasi tunapokuwa tunamtii yeye ndipo tunapokuwa tunabarikiwa. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 9. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Kwa hiyo Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa ni mtii. Alikuwa ni mtii. Biblia inasema kwamba alikuwa ni mcha Mungu. Hakuna mcha Mungu ambaye sio mtii kwa Mungu wake. Wale wanaoitwa leo kwamba ni wacha Mungu, maana ni kwamba walienenda kwa kutii. Walikuwa ni watu ambao wanatenda, watendaji wa neno, watu ambao walikuwa wanaangalia mapenzi yote ya Mungu na kuyafanya, watu ambao walikuwa na bidii wa kufanya yote ambayo Bwana amewaagiza, watu wanaoitwa wacha Mungu ambao walikuwako na bado wako hata leo. Na Kristo Yesu mwenyewe anatajwa hapo kwamba ni mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu wakati alipokuwa duniani, alikuwa mtii, akawa sababu ya wokovu kwa wote wanaomtii hata leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana sisi kwetu kutii, kwa sababu mema yanatujia tunapokuwa ni watii. Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu inapokuwa ni watu walio watii, Mungu anaachilia mambo mema, anaachilia mvua, anaachilia mvua, anaachilia baraka kwa watu wanaotii. Utaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anazuilia mvua. Biblia inasema kwamba Mungu anazuia mvua. Mvua ndio chanzo cha ustawi wa maisha ya mwanadamu. Kutoka kwa mvua tunapata maji, kutoka kwa mvua tunapata vyakula na vitu vingine vingi vilivyo muhimu vinatokana na mvua. Kwa hiyo mvua ni baraka. Mvua ni dalili, ni ishara ya baraka zitokazo kwa Mungu kwenda kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 25. Yeremia sura ile ya 5 mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Mstari 25. Maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Maovu yenu yamezuilia haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Unakumbuka wakati ule wa Eliya, mvua haikunyesha miaka 3.5 kwa sababu ya uovu uliokuwa juu ya wale watu. Mungu akazuilia mambo mema. Ilipozuiliwa mvua, hakukuwa na chakula, kukawa na njaa kubwa sana katika nchi. Na Eliya akawaambia watu wale kwamba ninyi mmekuwa ni watu waovu, ndio maana Mungu amezuilia mvua isije kwenu. Kumbe mvua ni baraka, mvua ni baraka. Na tunapokuwa ni waasi, tunapokuwa hatutii, Mungu anazuilia mema, kama jinsi ambavyo alizuilia mvua isipatikane wakati huo, akawazuilia watu hawa kwa sababu ya maovu yao, akawazuilia mambo mema wasiyapate. Ndivyo ilivyo hata kwa wakati huu. Mungu ni yeye yule, hajabadilika. Lazima sisi kama watu wa Mungu tujue kwamba kuna chanzo cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue ukweli. Unajua, ukiujua ukweli ni rahisi wewe mwenyewe ukaamua kwamba unataka kuishi ukweli au hutaki kuishi ukweli, lakini bado ukweli unabaki pale pale. Si vizuri ukajua vinginevyo tofauti na ukweli jinsi ulivyo, alafu mtu akaanza kunungunika au akaanza kuteseka kwa sababu haujui ukweli. Utii ni chanzo cha baraka. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. Isaya sura ile ya 18, sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mungu anasema na watu waovu kwamba njoni, hata kama mna dhambi nyingi kiasi gani, mimi nitawasamehe, mimi nitawasafisha. Hata kama ni nyekundu nyekundu sana, mimi nitawasafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tukikubali kukaa katika neno la Mungu, tukikubali kuongozwa na neno la Mungu, tukikubali kutii, maandiko yanasema tutakula mema ya nchi. Mstari wa 20. Bali kama mkikataa na kuasi, kulikataa neno la Mungu ni uasi, ni dhambi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Kwa hiyo Mungu ameweka hiari, mtu akubali au akatae. Mungu halazimishi. Mungu halazimishi, japokuwa ana uwezo kulazimisha, lakini jambo hili ameliacha katika uamuzi wa mtu binafsi. Yeye mwenyewe aamue kwamba atatii au hayuko tayari kutii, anakataa, anaasi. Mithali 17 mstari wa 11. Kitabu cha Mithali sura 17 mstari wa 11. Mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Mjumbe mkali atatumwa kwake. Mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo kama tutakataa, kama maandiko yanavyosema hapa kwamba tutaangamizwa kwa upanga, mjumbe mkali atatumwa kwetu. Mambo mabaya yataambatana na sisi kwa sababu tumechagua kuasi badala ya kutii. Na tufunuliwe neno hili kwamba baraka za Mungu zapatikana kwa kutii. Tumeokoka, ni vema, ni jambo zuri sana kuokolewa. Maana baada ya kuokolewa sasa tunayo nafasi kubwa ya kuona mambo makubwa katika maisha yetu. Amen. Lakini inategemea kama tunaenenda kwa maisha hayo ya kutii, kweli tutaona mambo makubwa. Tutaona mambo makubwa kama ilivyokuwa ameambiwa Nathaniel. Yesu akamwambia utaona mambo makubwa. Hayo mambo makubwa yanakuja kwetu tunapokuwa ni wana wa kutii. Tunapokuwa ni wana wa kutii. Lakini kama maisha yetu yataambatana na kukataa, yataambatana na kuasi, nafasi hiyo ya kuona mema inakuwa ni ndogo sana. Kwa sababu baraka za Mungu zinakuja kwetu pale ambapo tunakuwa tunatii. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Yani utakapotii, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Baraka zinaendelea hapo, ni nyingi sana ukisoma mpaka mstari wa 14. Ni baraka tu zinatajwa hapo zinazotokana na kulitii neno la Mungu, kuyatii maagizo yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura la 15 mstari wa 26. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na Kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe afya nayo ni baraka. Afya ni baraka, ni jambo ambalo Mungu anataka tuwe nalo. Anasema ikiwa sisi tutakuwa ni watu wa kutii, Mungu atashughulika na afya zetu. Mungu atashughulika na afya yako. Na anasema hatatia magonjwa ya Misri. Magonjwa hayatakuwako katikati yetu. Maisha yako hayatakuwa sehemu ya magonjwa, kwa sababu wewe ni mtu unayetii, unalitii neno la Mungu. Baraka zake Mungu zinatakiwa ziachiliwe kwako, na mojawapo ya baraka ni kuwa na afya yako kamili katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari ule wa 24. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 24. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote. Sikiza neno la Mungu. Tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Atuhifadhi hai kama hivi leo. Tuone mema siku zote. Ndugu zangu, kutii sio rahisi. Ndio maana Mungu anaachilia baraka kwa kutii. Sio rahisi. Na watu wengi wanadhani kwamba kuasi ni pale tu ambapo mtu labda anafanya dhambi zinazojulikana, huko ndio kuasi. Hapana. Maagizo yote ya Mungu. Wakati mwingine ni maagizo ya watumishi wa Mungu. Mambo mengine ambayo tumejipangia ndani ya kanisa, hayo yote ni maagizo ya Mungu. Mpaka mambo mengine ambayo tumepanga ya kawaida tu ndani ya kanisa, tukiacha tumeasi, tumetenda dhambi mbele za Mungu. Ni tatizo, ni tatizo. Na anasema ili tuone mema siku zote, sio siku moja, siku zote. Basi Bwana anasema tuweze kufanya yale yote aliyotuamuru na tumche Bwana katika maisha yetu kila siku, katika jina la Yesu. Yakobo sura ya 2 mstari wa 21 mpaka 24. Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 24. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Si kwa imani peke yake. Lazima kuwe na matendo yanayoonyesha kwamba sisi tunamtii Mungu. Mungu ni Mungu aliye Mungu wetu tunayemtii. Kama tunavyoona katika neno lile, Mungu akasema, kwa sababu umeitii sauti yangu, kwa kuwa umetenda neno hili. Kwa hiyo kutii kuliambatana na kutenda. Umeitii sauti yangu, umetenda neno hili. Katika kubariki nitakubariki. Unaweza kuona. Kwa hiyo baraka ni pale ambapo tunamwamini Mungu pasipo kumtilia shaka na tukatii katika mambo ambayo yanaweza kuonekana ni kama hasara, lakini kwa sababu tumemwamini Mungu, lile jambo halitakuwa hasara, litakuwa baraka Neno hilo litakuwa chanzo cha baraka zetu katika maisha yetu katika jina la Yesu. Unajua Ibrahimu alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu mno kiasi kwamba maandiko sehemu nyingine yanasema kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu kwamba huyo Isaka ambaye alikuwa anamchukua, yeye mwenyewe kwa wakati mwingine alikuwa na uwezo wa kumrudisha. Kwa hiyo hakutia shaka. Huyo Isaka hakuwepo na alikuwa hana mtoto mpaka amefikisha miaka 100, na akamzaa huyo Isaka katika mazingira ambayo sio ya kawaida, haikuwa kwa namna ya kawaida. Walikuwa ni wazee sana tayari Ibrahimu na Sara, lakini kwa namna ya miujiza ya Mungu, Mungu akamleta mtoto Isaka katika ndoa yao, na bado Ibrahimu akawa naamini kwamba huyo Isaka hata kama Mungu anamchukua, hata kama Mungu anataka amtoe sadaka, bado Mungu anao uwezo wa kumrudisha tena Isaka kwa njia zake. Ilikuwa ni imani, imani ya juu sana, hakutia shaka. Tofauti na sisi tunapokuwa tunaambiwa kutii, tunaona kama kuna hasara. Huko ni kuto kumwamini Mungu. Mungu hawezi kutuambia tutii katika neno ambalo litatuletea hasara. Utii wowote ule wa mwanadamu kwa Mungu, utii huo unaishia kuwa faida katika maisha ya huyo mwanadamu katika jina la Yesu. Haiwezi kuwa hasara. Lakini shetani anatuongopea, oh, unajua ukitii neno hili utaumia, ukitii neno hili utapata hasara, ukitii neno hili itakuwaje? Angalia kama utalitii neno itakuwaje? Tunaonyeshwa kana kwamba kuna shida kubwa, kuna matatizo makubwa ambayo yanaenda kutokea kwa sababu ya kutii. Kumbe kwa neno hilo Mungu alitaka kuona kama tunamcha Bwana kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunasita kutii, hatujui tu, hatuelewi tu. Kumbe Bwana anajua ya kuwa mtu huyu hanichi mimi, hanichi mimi. Kwa hiyo hata zile baraka ambazo zilikuwa zinatakiwa kuachiliwa juu yako zinasitishwa pia, kwa sababu haumchi Bwana. Ndio maana tunaweza kuona kuna mambo madogo madogo sana ambayo tunayaona katika maisha yetu, sio yale ambayo yanaweza yakatikisa nchi, yakatikisa jamii, yakawatikisa watu wanaokujua, watu wanaokufahamu wakatikisika. Ni kwa sababu sisi ndio ambao tumepungua katika kutii. Tumepungua katika kutii. Linapokuwa ni jambo gumu sana kulitii, lina gharama kubwa, ndiyo ujue kwamba jambo hilo limebeba baraka kubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ilipokuwa ni jambo kubwa na gumu kwamba Ibrahimu amtoe mtoto wake Isaka, mwana wake wa pekee ampendaye, likawa ni jambo gumu sana kibinadamu. Kumbe nyuma ya agizo hilo la Mungu kulikuwa na baraka. Na angalia baraka zile jinsi ambavyo zilikuwa nyingi, mpaka Mungu akasema kwa wewe Ibrahimu, basi ulimwengu utabarikiwa, dunia itabarikiwa, watu wengine wa mataifa watabarikiwa kwa wewe. Maana jambo ulilolifanya, baraka hizi hazitoshi zikawa za kwako peke yako, lakini umefanya jambo ambalo baraka zake zitakwenda mpaka kwa mataifa katika jina la Yesu. Ilikuwa ni utii wa hali ya juu. Kumbe uko utii ambao tunaweza kuwa nao sisi, utii huo ukawa chanzo cha baraka, sio kwako wewe tu, lakini ikabarikiwa familia yako, wakabarikiwa na ndugu zako ambao hawajaokoka, wakabarikiwa na mataifa. Mungu akawabariki na watu wengine huko ulikotoka, kwa sababu ya utii ule ambao si wa kawaida ambao umeuachilia, kama jinsi ambavyo aliachilia Ibrahimu, baraka zake zikaenda mpaka kwa mataifa. Mimi nakwambia unaweza kumtii Mungu ukashangaa baraka zako zimekwenda mpaka kwa ndugu zako ambao hawajaokoka, mpaka kwa ukoo wako. Unashangaa, kwa nini ndugu zangu, yani naona sasa hivi mambo yanabadilika. Kumbe ni utii uliotokana na wewe, jinsi ulivyomtii Mungu mpaka nduguzo mataifa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu.
Hivi unajua maneno yale ambayo Mungu aliyatamka? Hata tukiangalia sasa hivi ukayarudie mwenyewe neno kwa neno pale katika Mwanzo sura 22. Mwanzo 22 mstari ule 16 mpaka mstari ule wa 18. Mwanzo 22 mstari wa 16 mpaka 18. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki. Alafu sasa Mungu akaanza kutaja mambo yatakayotokea katika maisha ya Ibrahimu. Anaanza kutaja, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kubarikiwa ni kuzidishwa katika namba ya mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia uzao. Uzao maana yake ni watoto wako utakaowazaa, watoto wa watoto wako, watoto wa hao wajukuu na watoto wa hao vitukuu, hao wote wanaitwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Na anaambiwa Ibrahimu ambaye alikuwa ni yeye na mke wake, wako wawili tu, na mtoto wao mmoja Isaka. Mungu anamwambia ataufanya uzao wao kuwa kama nyota za mbinguni. Hivi nyota za mbinguni unaweza kuzihesabu? Nyota za mbinguni unaweza kuzihesabu? Sasa hao watoto watakao kuwa wengi namna hiyo kama nyota za mbinguni, hey, inakuwaje hiyo? Sasa hao ndio taifa hili la Israeli leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taifa unalosikia taifa la Israeli leo, taifa hilo ni uzao wa Ibrahimu katika mwili. Katika mwili na katika imani, uzao wa Ibrahimu ni mpaka sisi tulioko huku leo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sisi tulioko huku Tanzania tuliomwamini Yesu, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Wewe ni uzao wa Ibrahimu. Ndio maana unatakiwa wewe nawe kubarikiwa, lakini kwa namna ile ile ambayo Ibrahimu alibarikiwa kwa kutii, wewe nawe vivyo hivyo kwa kutii utabarikiwa kama Ibrahimu aliye baba yetu katika jina la Yesu. Yeye ni baba yetu wa imani. Kwa hiyo hapo tunaweza kuona neno hilo ambalo litamkiwa kwamba Mungu atauzidisha uzao wako, lakini sio uzao tu kwa maana ya watoto, lakini aliambiwa uzao huo utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Mchanga huwezi kuuhesabu. Unahesabu vipi mchanga? Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Yaani huo uzao wa Ibrahimu sasa hautakuwa wa kinyonge, hautakuwa dhaifu, lakini huo uzao utamiliki mlango wa adui zao. Maana ni kwamba watakuwa ni wenye nguvu juu ya wote wanaowazunguka pale adui zao. Huo uzao wa Ibrahimu utakuwa ni wenye nguvu ukimiliki mlango wa hao adui. Hilo ndio taifa la Israeli leo. Bwana Yesu asifiwe. Huu uwezo ambao tunauona leo uko katika taifa la Israeli. Ni taifa dogo lina nguvu, Na unaweza kuona jinsi ambavyo Israeli wako pale si wengi sana kama majirani zao wanaozunguka pale Waarabu. Lakini angalia Israeli walivyo na nguvu. Wana nguvu za kijeshi, wana nguvu za uchumi, hawawategemei kabisa kwa lolote majirani zao kwa namna yoyote ile. Wao wenzao ni matajiri, ni nchi tajiri zilizoko Ulaya na Amerika. Waarabu hawana mpango nao. Mungu alishawaambia, na ni ahadi ambayo ilipitia kwa baba yao Ibrahimu kwamba watamiliki mlango wa adui zao. Lakini sio hilo tu, tuendelee pale katika Mwanzo 22 tunaendelea mstari wa 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Yaani kupitia huo uzao wa Ibrahimu dunia itabarikiwa. Na ndivyo ilivyo leo. Israeli au Waisraeli wamekuwa sababu kubwa sana ya nchi mbalimbali duniani leo kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nchi zile ambazo zimeendelea sana kiteknolojia, watu walio wengi katika vitengo hivyo vya kisayansi, vitengo vya ugunduzi wa mambo mengi mbalimbali, utakuta Waisraeli wako huko. Nenda Ulaya, nenda Marekani, utakuta matajiri wakubwa walioko katika nchi hizo. Ukiulizia asili zao utaambiwa ni Waisraeli. Mpaka wengine wanakuwa ni viongozi katika nchi zingine, unaambiwa huyu mtu asili yake ni Israeli. Wafanyabiashara wakubwa utaambiwa huyu mtu asili yake ni Israeli, lakini yuko nchi nyingine, yuko nchi nyingine. Mungu kupitia kwa Ibrahimu alishasema kwamba watu wengine duniani watajibarikia kupitia kwa uzao wake katika jina la Yesu. Neno hilo ni halisi, liko mpaka leo linasimama. Fuatilia, utaliona neno hilo kwa uhalisia wake, jinsi ambavyo Bwana amelitimiza hilo neno. Na anasema kwa sababu umetii sauti yangu. Kutii tu, kutii sauti ya Mungu kumekuwa chanzo kikubwa sana cha wana wa Israeli kubarikiwa kupitia kwa Ibrahimu ambaye alitii. Alitii jambo moja lililo kubwa ambalo Mungu aliliangalia kwamba halikuwa la kawaida, ikawa sababu ya baraka hizo zote. Hata sisi leo tunabarikiwa kwa baba wa imani huyu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo kutii kunaweza kukabadilisha kabisa hali ya maisha ya mtu, na sio mtu tu, uzao, sio uzao tu, nchi nzima mzima kama ilivyo Israeli, kwa sababu ya mtu mmoja Ibrahimu. Wewe Mungu amekuokoa, wewe ni mwana wa Ibrahimu kwa imani. Kwa kutii kwako wewe, maisha yako wewe mwenyewe, maisha yako wewe mwenyewe kwa kutii yatakuwa ni maisha ya baraka. Utaona mema siku zote. Mungu atakuzidisha, atakuzidisha kwa namna nyingi mbalimbali. Mungu atakuinua, na tena hata ukoo wako na watu wa kwako Mungu atawainua hao nao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetii. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo kutii kuna ambatana na kulitendea kazi neno hilo, jambo ambalo leo imekuwa ni shida ndani ya kanisa. Tumekuwa ni watu ambao kama ni asilimia tunakwenda kwa asilimia fulani, asilimia kadhaa, lakini nyingine tunashindwa kutembea katika utii kwa 100%, utii ulio kamili. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 36. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Maana mnahitaji saburi mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kumbe tukiisha kutii tukafanya mapenzi ya Mungu, ndipo ile ahadi Mungu anapoitimiza. Zile ahadi za kubarikiwa, zile ahadi za kuinuliwa, zile ahadi za kuponywa, Ahadi za kuwa na afya, ahadi za uzima, ahadi yoyote ile Mungu unayoijua, ahadi hizo zinakuja kwetu pale ambapo tumetii na kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipoyafanya mapenzi ya Mungu, alipokuwa ameagizwa kwamba amtoe mtoto wake kuwa sadaka, alipotii lile neno, akalitendea kazi lile neno, akayatimiza yale mapenzi ya Mungu, ndipo Mungu alipomtamkia kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, wakati wowote ule tunapokuwa tunafanya mapenzi ya Mungu, tunapokuwa tunatitii neno na kuyafanya yale ambayo Mungu ametuagiza, ndipo ahadi zake Mungu zinapokuwa zinatimia kwetu. Hata ahadi ya uzima milele, ahadi ambayo tumepewa ya uzima milele inategemea kama tutatii na kuyafanya mapenzi yake Mungu. Tumeokoka ni vema, lakini baada ya kuokolewa tunayo maisha tunayoendelea kuyaishi, tunao mwendo tunaoendelea nao kutembea. Tunatakiwa kutii na kuyafanya mapenzi ya Mungu ili hata hiyo ahadi ya uzima milele ipate kutimia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 21. Hapo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe ni yule anayetii na kufanya mapenzi ya Mungu ndiye ahadi ya Mungu inatimia kwake. Ndiye ambaye ahadi ya Mungu itatimia kwake. Mtu yule ambaye anayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu wakati huu tulio nao. Kwa hiyo ni vema kutii katika mambo yote ili tuweze kuziona baraka za Mungu. Ni kweli unaweza ukaomba, lakini tumeshajifunza jinsi ambavyo kipo chanzo kikuu. Kipo chanzo kikuu cha kubarikiwa ambacho Mungu anatufundisha siku ya leo. Huko ndiko ziliko baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Kumbukumbu 30 mstari wa 8 mpaka wa 10. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri. Wingi wa uheri ndio baraka hizo. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako. Mungu atabariki kazi ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, yani watoto wako, na katika uzao wa ng'ombe wako, mifugo, miradi hiyo, na katika uzao wa nchi yako. Kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Kumbe Mungu anafurahi tunapokuwa tunatii. Mungu anatufurahia na anasema tutakuwa na wingi wa uheri, wingi wa uheri katika uzao wa tumbo letu na katika uzao wa ng'ombe, mifugo, miradi, kila kitu. Maana Bwana anatufurahia kwa sababu sisi tumekuwa ni watii. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 19 mstari wa 5. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 19 na mstari ule wa 5. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, kuna msisitizo hapo. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mungu anasema tukitii kweli kweli tutakuwa tunu. Tunu ni kitu fulani maalum. Tutakuwa watu maalum. Mungu atatufanya kuwa maalum, tunu yake. Tunu yake. Watu wake wa kujivunia, walio maalum sana, watii. Watu ambao wanatii kwa namna ambayo si ya kawaida, tulio watu maalum. Kama jinsi ambavyo Ibrahimu leo tunaweza kusema alikuwa ni mtu maalum aliyetii kwa namna maalum. Hata kuna sehemu maandiko yanasema kwamba Mungu akamwita Ibrahimu kwamba ni rafiki yake, sio tena mtu wa kawaida. Ibrahimu akafika mahali akawa ni rafiki wa Mungu. Tunu, alikuwa ni tunu, mtu maalum. Ndivyo Mungu anavyosema kwamba mtu akitii kweli kweli, yeye anasema mtu huyo atakuwa tunu kwake Mungu. Kwa hiyo ndio maana tufanani. Maisha yetu jinsi ambavyo tutatembea na Mungu ndiyo yatakayoamua hata namna vile Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Wengine kwa sababu ni watu wanaotii kweli kweli, Mungu anawafanya kuwa tunu yake. Watu hao hatuwezi kufanana nao kwa sababu ni tunu yake Mungu, ni watu waliowatii kwa viwango vya juu. Lakini sio hilo tu. Ikiwa mtu ataishi maisha ya kutokumtii Mungu, yani mambo mengi ambayo Mungu anatuagiza tufanye unakataa. Kanisani kuna maagizo mbalimbali hapa, kama watoto wa Mungu katika kanisa lake, nyumbani mwake, hatuko tayari, tunakataa. Na kukataa sio lazima useme sitaki. Unaweza kuacha kufanya tu. Hiyo nayo ni lugha nyingine. Umepangwa kufanya hili, wewe ukigeuka unaondoka moja kwa moja, una mpango tena, umeondoka. Umekataa. Umewekwa katika zamu fulani hivi, hakuna anayekuuliza, umekataa au tendi. Huo wote ni uasi. Maana haumkatalii mtu wala hukatalii kazi ya mtu. Unakatalia kazi ya nani? Kazi ya nani? Unamkatalia nani? Umemwasi nani? Sasa vitu hivi watu hawajui. Mambo haya yanaharibu sana baraka. Kama jinsi ambavyo Mungu anamfurahia mtu anayetii, Mungu anamchukia sana mtu aliyemwasi. Yaani unamwasi Mungu aliye Bwana wa majeshi. Ni nani huyu ambaye wewe unamtii aliye mkubwa juu yake Mungu? Jambo hilo ni machukizo makubwa sana. Maana hakuna aliye juu ya Mungu. Hakuna aliye mkubwa zaidi ya Mungu, si ndio? Sasa unamwasi Mungu aliye juu ya yote, aliyeumba mbingu na nchi, ambaye pumzi yako iko mikononi mwake. Unamwasi huyo. Yaani ni nani? Wewe unamtii nani? Unamtii nani? Bosi wako? Nani? Ni nani unamtii? Aliye juu ya Mungu ni nani? Jambo hilo ni machukizo, na Biblia inasema kwamba linasababisha laana. Yaani hakuna namna nyingine ambayo Mungu anaweza kufanya juu ya mtu ambaye amemwasi, aliyemkatalia. Chukulia tu mfano wa mzazi na watoto, alafu unamuita anakataa, au amekuja unamtuma fanya hivi, anasema sitaki. Mzazi unajisikiaje? Unajisikiaje mzazi? Sasa mbele za Mungu inakuwaje? Inakuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kibaya sana, na watu wanakichukulia kwa urahisi sana. Yaani kwa sababu Mungu hatumuoni, alafu kwa sababu hatukumwambia moja kwa moja sitaki, wewe umechukua tu maamuzi yako ukaanza. Inaonekana ni rahisi sana. Lakini ndugu yangu, jambo hilo ni baya na linasababisha laana, na hata leo limewasababishia watu wengine laana nyumbani mwa Mungu kwa sababu ya kumkatalia Mungu. Mtu anafanya apendavyo yeye mwenyewe.
Hatuwezi kufanikiwa kwa namna hiyo. Yeremia sura ya 11. Yeremia sura ya 11 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Yeremia sura ile ya 11. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo. Ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, ili nipate kukitimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali, kama ilivyo leo hivi. Ndipo nikajibu nikasema, amina Bwana, amina e Bwana. Kwa hiyo hapa tunaona maandiko haya Mungu ambayo aliwaambia wana wa Israeli nyakati hizo za Yeremia, asema waambie hao watu, ukawaambie na alaaniwe mtu asiyesikia maagano haya. Kwa hiyo mtu anapokuwa anageukia pembeni, maagano ni nini? Maagano ni neno la Mungu. Zamani ilikuwa inaitwa ni maagano, sababu ni neno ambalo Mungu alileta kama agano kwa wana wa Israeli. Na hata leo tunaposoma maandiko haya kuna agano jipya na agano la kale. Haya yote ni maagano ambayo Mungu ameyaleta kwetu katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunapovunja haya maagano, tunapovunja hili agano la Mungu, haiwezi kuwa baraka. Tunapoasi agano, watu wanalichukulia jambo hili kwamba yani liko simple sana, simple sana. Ni kweli machoni pako kibinadamu unaliona neno hili kwamba ni simple sana, lakini nakwambia kumwasi Mungu, ndio maana sehemu nyingine nasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Leo tunajua jinsi gani tunavyowachukia wachawi, na mtu leo akifahamika kwamba ni mchawi, yani mtu atatamani asimsalimie, mtu atatamani kabisa yani asiwe karibu na huyo mchawi. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba kuasi ni kama dhambi ya uchawi mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, yani Mungu anatuona sisi ni wachawi, ni wachawi kabisa, tunaasi. Bwana atusaidie ili tuweze kuziona baraka zake Mungu kama yeye alivyosema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na tena huyo Mungu kwa habari ya kubariki anataka ambariki kila anayetii katika jina la Yesu. Baraka ziko wazi, chanzo cha baraka kipo wazi, kinafahamika, ni kutii. Ikiwa leo unataka kuziendea baraka, Bwana ahadi zile alizoziweka Mungu anaziangalia pale mtu anapokuwa anayafanya mapenzi ya baba yake. Anapokuwa anayafanya mapenzi ya baba yake, Bwana huwa anaachilia baraka. Maana ndivyo Mungu alivyojifunga katika neno lake kwamba kupitia kutii, kuyafanya mapenzi yake Mungu, humo ndimo zilimo baraka zetu, kama ilivyokuwa kwake Ibrahimu. Kwa sababu umeitii sauti yangu na umetenda neno hili, katika kubariki nitakubariki. Ndipo sisi nasi tutakapoitii sauti ya Bwana na kuyatenda yale aliyotuagiza, ndipo Bwana katika kubariki atakavyotubariki katika jina la Yesu. Umejifunza nini? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama. Njoo mbele za Mungu. Mwambie Bwana asante kwa neno hili ambalo umenifundisha siku ya leo. Ninakusihi Bwana wangu, Mungu wangu, nipe kulitendea hili kazi, hili neno. Mimi niwe na moyo wa kutii, niwe na moyo wa kutii, niyatende yaliyo mapenzi yako, ili ile subira ambayo Bwana umeiweka Kwa ajili ya wale wote watendao mapenzi yako Mungu, kwamba ziko ahadi zako ambazo Bwana utazitimiza kwa wale ambao wanaitii sauti yako. Mimi nami Bwana nikapate kuzipokea ahadi hizo, mimi nami Bwana nikapate kubarikiwa kama jinsi ambavyo baba yangu wa imani Ibrahimu alivyobarikiwa, ni kwa sababu alitii. Nisaidie e Bwana. Paza sauti yako, omba, omba, omba.